Kama hiyo envelope number 12 si yako, usiichukue, subiri tu. Usichukue ukaandika yako unayotaka ukaweka hapo, haitakusaidia. Bwana Yesu, tunakutolea prophetic sacrifice number 5, number of grace, Abrahamic number of grace, number 7, Mosaic number of rest, number 10, Mosaic number of completeness. Mfalme yeyote yule anayekutolea sawia na the prophetic meaning, jinsi ambavyo iko na maana kiunabii, itimie kwake. Grace, rest and completeness in Jesus name. Number 7. 7. Number 7. Number 10. Number 10. Malize mwaka vile ulivyoanza. Abrahamu alikataa kumaliza maisha jinsi alivyoanza. Wewe unaweza ukaamua ukabadilisha maisha yako. It is the hour of sacrifice. Saa 9 na 20. Hour of sacrifice. Mami, Mungu awabariki kwa matoleo haya. Awape tamanio la mioyo yenu in Jesus name. Naamini tumemaliza kipindi cha matoleo. Tunatumia mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Tutoe hizi envelopes. Bwana Yesu, najua unanisikia. Si mara moja, sio hapa tu. Hata nikiwa kwa hema msituni peke yangu, wewe unanisikia. Hata nikiomba usiku unanisikia. Si lazima niombe na microphone itendeke. Lakini Baba, nakuomba, watu wako wameshinda hapa siku 17. Kuna wengine siku 12. Tunakuja kwenye madhabahu haya prophetic sacrifice. Number 5, number of grace. Number 7, rest. Number 10, completeness. Kuna wale wanakuja number 12. Nimekuomba uwafanye kuwa nyota tu, kuwa juu peke yake. Mfalme, kuna wale wanakutolea special sacrifice. Ameamua tu, najua naweza nikatoa hiyo, lakini natamani nisikie kuumwa, nimtolee Mungu kitu ambacho kinaniuma. Baba, peana kitu kizuri Bezalel hayuko, lakini ulimpa hekima na utajiri. Musa hayuko, Solomoni hayuko, ulimpa mali na hekima. Baba, sisi ndio tuko. Naomba utendee yote anayekuja kwenye madhabahu haya. Ni katikati ya mwezi, katikati ya mwaka. Tutaenda wapi tukifika Julai tukiwa vile ambavyo tulikuwako mwezi wa Mei? Tenda katikati ya mwaka, katikati ya mwezi. In Jesus name I pray and bless the altar. Amen. Uko na hiyo envelope, unaweza kuja hapa ukamtolea Bwana. Mzee Konyo, hebu lete hiyo. Hapana, hii si sadaka yako, haitakusaidia. Unafikiria niko na haja na pesa zako? Huyu hatoi sadaka leo. Huyu ni mzee wa kanisa, si vyema afundishwe kama mtoto. Pesa sadaka yake sichukui leo. Hata akiitoa kwa simu bila kuniambia haitafanya kazi. Si Musa alimwambia Mungu asikubali sadaka ya wana wa Kora? Si pesa yako nataka, haiwezi kunisaidia, haiwezi hata kununua kapeti. Mimi nawapa roho, hamstahili kuwa hamjui na watoto wanajua. Bwana Yesu, tunakutolea altar sacrifice, tunakutolea tithe. Haya ndiyo madhabahu yetu, tunakukimbilia, tunakutolea tithe zetu, tunakutolea altar sacrifice. Bariki watu wako, hata kama wako India, wako Denmark, wako Canada, wanakutolea. Bariki maisha yao kwa kiwango kingine. Tenda kwa utukufu wa jina lako. In Jesus name we pray. Amen.